Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Wamelitumikia Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kwa vipindi tofauti tofauti, na tunao umri wa lazima kustaafu, lakini kama mlivyosikia, wengine wamestaafu na umri mkubwa zaidi, wengine kidogo hivyo, lakini kutokana tu na utumishi wao ulivyotukuka mzuri sana, na wanapokuwa kule nje wanaendelea kuliwakilisha jeshi. Kwanza kwa kipindi cha miaka 3 wanakuwa sehemu ya jeshi. Kwa hiyo huko wanaitwa ni viongozi kama washauri wa jeshi la akiba. Baada ya miaka 3 ina maana kwamba hata umri wao sasa umezidi, hawezi kuwa tena active kwenye service. Kwa hiyo wanakuwa ni washauri tu. Tunawaweka kwenye kundi tunaita think tank. Wao wakiwa nje sasa wanalitazama jeshi linapokuwa ndani linatekelezaje. Wanatushauri kwamba hapa tunaona mnafanya hivi, labda mungefanya hivi ingependeza zaidi. Kwa hiyo wao wanakuwa washauri wetu wakiwa nje, na hasa kutokana na uzoefu walionao wa muda mrefu na wakati huu wanaulinganisha, nasema sasa tuendeje, twende namna hiyo.
Na unawaambiaje maafisa wengine waliobaki?
Maafisa walioko kwenye utumishi, manake huu ni utumishi ambao ni wa heshima, wenyewe wajitahidi kutekeleza majukumu yao vizuri, ili siku ya siku unaagwa vizuri na wananchi wanakuheshimu kwamba umeagwa vizuri, na ndio maana tunaita wastaafu. Ukifukuzwa jeshi au ukitoka kabla ya muda wako, hatukuiti mstaafu. Ustaafu unaheshima yake, kama hivi tunavyowafanyia.